Lazima tuwe na kikundi na kile kikundi kimesajiliwa na kina katiba yetu, mnafanya nini? Na je, mnauzaje? Mtapata faida gani? Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tuingie kwenye vikundi, tufanye shughuli ya kwa pamoja, na shughuli ziko nyingi. Sasa hivi tunabidi tuingie kwenye kulima, inabidi tuingie kwenye ufugaji, inaingia tubidi tuingie kwenye kushona hata cherehani, vyovyote vile itategemea wewe mwenyewe una utaalamu gani. Kama una utaalamu, waambukize ule utaalamu ulionao. Kama ni kusuka, kuna wenzako wanaosuka, jiungeni kwa watu wanaosuka, si ndio? Kwamba sehemu fulani watu wanasuka, sawa, sehemu fulani watu wanafanyaje? Wanashona nguo. Tuna cherehani 10, wakina mama tunashona nguo. Tukija pale tukasema a Nyankumbu Girls wanahitaji uniform. Nyinyi wakina mama mliokusanyika kwa pamoja, mna vyerehani vyenu, mnaenda kufanyaje? Kushona hizo uniform. Kwa hiyo ndio tunasema makundi hayo ndio yatakuja kutusaidia. Kama ni kupika, sasa mfano tunapika, wamekuja watu wanahitaji watu wa kupika chakula, tunajua hao ni kikundi cha Wanawake na Samia. Jamani, tenda zimekuja, watu wa serikali wanataka watu wa kuwapikia. Jamani, tuna kikundi kiko Nyamarembo, nendeni mkapike. Kwa hiyo mmeshanunua vyombo vyenu, mmeshafanyaje, mnapata hela yenu vizuri tu bila shida. Sisi tunawatafutia sehemu ya kupeleka hivyo vitu kulingana na mlivyotengeneza shughuli yenu. Asante sana.
Mwanzo huwa tunaanza kwa kasi kubwa sana, yani kwa miamko mikubwa sana, lakini mjue kabisa wazi kwamba kuna wengine wamekuja kuchungulia na kufanyaje na kutoka. Lakini jamani, kama kweli rais ametuona, anatupa mitaji kwa ajili ya miradi ya pamoja. Kwanza kitu cha pamoja kinakuwa na ulinzi mkubwa kuliko kitu cha peke yako wewe mwenyewe.